Mheshimiwa Waziri, Dodoma ni makao makuu ya nchi. Miradi tunayoletewa inaipa heshima jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla wake. Mheshimiwa Waziri, hapa ulipokuwa unasikia miradi hii, nimesikia stendi mbili ambazo ziko maeneo ya kimkakati sana. Stendi ambayo iko eneo la Nzuguni karibu na stendi kuu ya mabasi, lakini karibu na uwanja wa Nane Nane, na jana tumesikia uwanja wa mpira unaanza kujengwa eneo hilo. Unaweza kuona umuhimu wa stendi hiyo kwa sababu eneo hilo litakuwa na msongamano wa watu wakitaka kwenda kupata huduma katika eneo linalozunguka eneo la Nzuguni katika matukio hayo, Recreation Center na vingine. Lakini eneo la Kizota vile vile ni eneo lenye msongamano mkubwa. Sasa hivi kuna wakati huwa kuna shughuli zinafanyika pale, inatakiwa trafiki wawepo kusimamisha watu na kuwapanga kwa sababu ya msongamano, na kwa sababu hakukuwa na stendi ambayo imepangwa rasmi kwa ajili ya kuweza kupokea idadi kubwa ya magari. Kwenda kuongezeka kwa stendi hii utaenda kupa fahari sana mji, hasa eneo lile, na kufanya pawe na hadhi inayostahili. Lakini nishukuru pia, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mavunde, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wananchi wake kila siku. Ni mbunge ambaye kwa kweli anajitoa, huyu kijana anakimbia kwa wananchi. Mimi nimekaa maeneo mengi sitasema, lakini hapa nimekutana na mbunge anafanya kazi. Pamoja na faida nyingine za wananchi alizozisema Mheshimiwa Waziri, tutahakikisha hata faida zilizopo wakati wa ujenzi huu mwaka mmoja na nusu, wananchi wa Dodoma wanafaidika nazo, za kupata ajira, za kuuza vifaa na vitu vingine, ili wafaidi matunda yote ya mradi kuanzia mwanzo wakati wa utekelezaji mpaka matokeo ya mradi. Lakini tunaomba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wana Dodoma tunamshukuru sana na tunamwambia asante, na tutasimamia hela hizi zitumike vizuri. Mkandarasi kaa mkao wa kufanya kazi hapa ni Dodoma. Kama unao miradi mingi anzia Dodoma ndio uende kwingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.